The deal next Saturday. I'm not so happy because we miss a lot of chances. We should finalize this leg now today, but we didn't, and we need to wait 7 days more.
Sina furaha kwa sababu tumekosa nafasi nyingi, huenda tungemaliza mchezo leo. Lakini sasa inabidi tusubiri mchezo wa marudiano. Kama tukiamua kuwa wawazi, leo ilibidi tufunge bao 10. Huo ni ukweli. Sikuwa na furaha kipindi cha kwanza tulivyocheza.
Listen, if we can be realistic today, maybe we score 10 goals, no?
Labda niwaambieni, timu imeshindwa kuendana na mbinu kwa asilimia kubwa.
Well, we cannot score 10 goals, but it's true. I think I was not happy in the first half.
Labda kwa sababu inaweza kuwa uwanja huu tofauti yake kuwa na nyasi hizi na sio asilia, lakini najua inaweza pia isiwe sababu.
I can give a little bit the possibility the players, they adapt the pitch. It's different to play in grass than here.
Kitu muhimu ni bado tunaendelea kupambana.
But another, no, not excuses. I cannot say nothing. We working all the week.
Naamini tutakaa vizuri.
I have this hope to change and today to be more realistic, but didn't do much.
Kikubwa tunachezea mpira na kutengeneza nafasi. Naamini michezo inayokuja tutafunga magoli mengi.
And we continue. The most important is we can create the chances. We still control the game, poor game.
Leo kwangu mimi Mudathiri ndo alikuwa na mechi nzuri, kuanzia kwenye kujilinda mpaka kushambulia.
We play in the other side and they don't create any chance. But I hope with the games coming, we improve and we find the net more often.
Kwangu mimi ndio man of the match. Na Mudathiri alikuwa bora sana na Aucho pia.
No question.
Lakini Zuzu na Azizi Ki wanahitaji kupata muda mrefu wa kucheza na hata kumaliza mechi ili kujenga uimara wao. Unakumbuka Tanga uwanja ulikuwa shida sana kuweka mpira chini.
Yeah.
Simba walikuwa na wachezaji wazuri,
I don't like to say that, but today I think Mudathir make a great game.
lakini Bacca aliweza kumudu vizuri kukaba.
For me, Mudathir was the man of the match so far.
Leo nilijaribu kuweka mpira chini na unajua Jobu ni mzuri sana pia.
He worked very well in defense, in midfield, in attacking, was almost in all the action was Mudathir.
Kwa hiyo nataka wachezaji wote wawe na viwango sawa, awe Bacca, awe Bakari, Gift au Jobu.
I think the coming from Zouzoua was good as well. And
Najua nani atacheza na nani.
we can say the level was okay.
Inatokana pia na mpinzani tutakayokwenda kucheza naye.
But the player like Aziz Zouzoua coming back from the fitness, what is important, and they need to play games, 90 minutes, 90 minutes.
Jumatano tunacheza tena, itabidi nifanye maingizo tofauti kwenye kikosi ili nipate kupumzisha wachezaji wengine, maana tuna mechi 4 katika siku 10.
But I think this Mudathir for me and Aucho as well, they play a very good game as well. Because if you remember, in Tanga, the pitch wasn't so good for to play in back. And I knew the even Azam, like Simba, they have a big striker. And for that, Bacca is more stopper, more strong, and more adaptable to this pitch. And today I was thinking we need to play more the ball down, and technically Job is a very good player. But really I have four defenders in the same level, Gift, Job, Bacca, Bakari. I need to give the decide the two players, but I will try to do like that. It depends on the opponent, I will put the defenders as well. Because we play Wednesday as well. Tomorrow I need to see what happened with the player, how they coming back to training. And we need to play Wednesday, and probably we can rotate the player because we have 4 games in 10 days and we have enough squad to make the rotation. Yeah.
One last question.
Okay. Thank you very much. Thank you.